Kampeni za Jubilee zilianzia katika kaunti ya Kisii ambapo Rais Kenyatta alimudu asilimia 27 ya kura pekee katika uchaguzi uliopita, hii ikiwa ni mara ya nne kuzuru eneo hilo. Rais akipania kuwarai wapiga kura 546,580 kubadili msimamo wao raundi hii.
I want to say without fear of any contradiction, the greatest road construction in the history of Kisii County is happening under the Jubilee administration. Ni kweli ama si kweli? Wanatuambia ya kwamba ati Kisii imenaswa na mtego wa panya. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kisii, ati mumenaswa?
Hapa wakiwataja wapinzani kama watu waliojaa vitisho kwa sababu wananusa kushindwa.
Sisi hatuogopi chochote isipokuwa Mwenyezi Mungu. Tunaelewana? Wale ambao tumepatia kazi wawachane na wao. Kama Raila anataka kuwa waziri, agojee tarehe 8 ishe, nitampatia uwaziri.
Kivumbi kikitarajiwa katika kaunti ya Bomet ambapo chama cha Mashinani na Jubilee wanapimana nguvu, na hasa gavana Isaac Ruto akipinga ubabe wa naibu rais katika ngome yake ya Rift Valley. Rais na naibu wake walimfanyia kampeni Joyce Laboso kutwaa kiti cha ugavana, kura 362,012 zikipiganiwa.
Tunataka kupanua Bomet City. Hii Bomet iwache kuwa shopping center iwe city. Nasikia ile mtu ya mkutano takwisha anasema ati huku hamutaki reli kwa sababu iko ati iko punda na iko bodaboda.
Hata mimi nashindwa saa ingine ni nini inaingia kichwa ya Isaac. Kuja kulete mtu ambaye anajua ameangamiza maisha ya watu. Mwataka kweli turudi huko?
Wakijisifu kwa miradi ya afya, barabara na kawi. Tamati ya kampeni zake leo ikiwa ni katika eneo la Mumias, kaunti ya Kakamega, rais akilenga kura 92,875 akiwataka wenyeji kujitokeza kwa wingi kupiga kura ili apate muhula wa pili na kuendeleza ruwaza yake kwa wenyeji na taifa. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.